Nilimtuma Mheshimiwa Jafo akatembelea halmashauri zile, yeye kama waziri wa TAMISEMI, akakuta mambo ya ovyo. Vituo vya afya tumepeleka fedha kule haviishi, lakini fedha zipo. Migogoro hiyo ya ardhi iko kila mahali. Kuna wawekezaji pale wa tumbaku nao wanataka kukimbia na kiwanda chao. Kila unapogusa ni ovyo. Tukaanza kutoa, kwa mfano wakurugenzi tukatengua, tulitengua wa Malinyi, tukafikiri tumetibu, hamna. Tukaenda wa halmashauri ya Morogoro vijijini, nafikiri ya wapi na Ulanga, huyu anakumbuka mahali vizuri. Yupo mkurugenzi ameshawahi kununua madawa ya mchwa ya milioni 66. Anajenga kituo cha afya, lakini madawa ya kuua mchwa kwenye eneo lile milioni 66, na akanunua ya milioni 1.8, na madawa yote hayakutumika, yakatumika robo tu. And he don't care. Aliyekuwa rasi wa pale, nilimwambia chief secretary astaafu mapema. Yeye kazi yake ni kupanga walimu wa shule za sekondari na za msingi, anawatoa vijijini na kuwaleta mjini wanaozungumza naye vizuri. Sasa ukishajiuliza mkoa na una mkuu wa mkoa yuko pale, unajua automatically kwamba mkuu wa mkoa ameshindwa kuhimili mkoa wake. Ukishapewa mahali umeaminika kwa Watanzania wote, halafu hakuna kinachofanyika, walioko chini yako wanafanya mambo ya ovyo, maana yake wewe hutoshi. Ukishaona mkuu wa wilaya na mkurugenzi wanagombana na wanachogombania ni maslahi, mkuu wa mkoa hujawahi hata kukemea, hata kuchukua hatua, maana yake hutoshi. Na ndiyo maana kwa upendo mkubwa sana Dr. Kabwe mimi nampenda sana, ni doctor by profession, lakini kwenye uongozi wa mkoa ulimshinda. Kila mahali unazungumza, saa nyingine unazungumza kwa parables. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, shughulikia hili. Nitashughulikia mzee. Na ndio maana nikasema hapana. Waziri mkuu ameenda kule, ananiambia mzee, huku ni shida. Sasa nazungumza hili kwa mfano tu kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Haiwezekani watendaji wote walioko chini yako wana underperform na wewe uwe uko hapo juu ujisifu wewe ni mkuu wa mkoa. Haiwezekani. Haiwezekani ukawa waziri watu walioko chini yako hawaperform ukajiita wewe ni waziri. Ndio maana tukasema ngoja tubadilishe mkoa huu. Na nikasema ngoja nimpeleke huyu mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa CCM Arusha. Ninajua nampeleka mahali kwenye challenge, na huu ni mtego mkubwa kama alivyozungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu wafugaji kule anawajua ni watu gani. Inawezekana labda na yeye akawa mfugaji kule. Sasa nimempeleka huko huko akatatue matatizo ya wafugaji kulishia mifugo ya wakulima na wakulima kulima kwenye maeneo ya wafugaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una challenge kubwa, kaa tu baba, lakini nataka ukaitatue. Lakini ukatatue pia migogoro katika halmashauri. Baadhi ya wakurugenzi katika mkoa mzima ule wa Morogoro huwa wanachangishana hela za kuja kuleta makao makuu, na ndiyo maana miradi haiendi. Unapeleka Fedha bilioni 1.3 za kujenga hospitali ya wilaya inakaa miezi 6 hata jengo halijaanza kujengwa. Tunawanyima haki wananchi maskini ambazo hizo ni kodi zao. Kwa hiyo ndio maana tumechukua hii hatua, ndio maana tunasema mtaona wote wateuliwa hawa, kila mmoja alikuwa mahali fulani, sio wapya, ni kama kushifti. Aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji ndugu Karobero Katu, sina uhakika kama wengi wanafahamu kwamba alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Kama wapo waliowahi kumsikia ni wachache. Ninasema ukweli, sijawahi kumsikia amekemea hata makandarasi. Sijawahi kusema amesimamisha hata kandarasi kule au wapi. Karobero alikuwepo tu pale anaroa vizuri, ametolea kwenye wizara. Nasema ukweli bila unafiki. Ni engineer by profession, ana masters, amesomea mpaka Uholanzi, lakini alishindwa kukemea pale. Ndio maana tukasema ngoja tumpeleke Morogoro. Morogoro amewahi kuwa engineer pale kabla hajapata promotion ya kupeleka Mwanza, baadaye Babati, baadaye akawa rasi Katavi. Tumemrudisha kwenye mkoa anaoujua, akatumie profession yake, ni step nyingine ya kuifanya kwenda kuibadilisha Morogoro, kwa sababu alipokuwa engineer pale alifanya kazi nzuri, alipokuwa mkurugenzi Mwanza alifanya kazi nzuri, alipokuja Wizara ya Maji kama naibu wa maji hakuna. Ndio maana tumemchukua huyo Sanga, ni injinia wa maji kanda kule ya Ziwa, amefufua miradi yote ya maji katu. Ulizeni hata watu wa kawaida katika Wizara ya Maji, mtu ambaye ameperform kwa wakurugenzi wote wa miradi ya maji ni huyu Sanga Mkinga huyu. Ndio maana nikasema ngoja nimlete hapa kwenye Wizara ya Maji, aliyoyafanya kule kanda ya Ziwa akayafumue hapo. Sasa akija akilala tena pale, hapo ndipo atasangalila moja kwa moja mwisho. Unajua, lazima ndugu zangu tuambizane ukweli. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi za watu, ni watumishi wa watu, hasa watu maskini. Hatupeani kazi kwa kufurahiana kwa sherehe. Huyu Zunda Katu amekuwa naibu katibu mkuu tangu enzi za Mzee Kikwete. Nafikiri ndio naibu katibu mkuu aliyekaa kwa muda mrefu. Amefanya kazi kidogo, baadaye tukampeleka Katavi, Sumbawanga, akawa rasi, akachapa kazi vizuri, tukampromoti, tukamleta TAMISEMI. TAMISEMI amesimamia ujenzi wa shule, amesimamia zile fedha bilioni 23 zinazotolewa kila mwezi, amezunguka kila mahali mpaka wakamchukia, wametengeneza majungu we. Tukasema haya majungu sasa akayasimamie vizuri kwenye ofisi ya waziri mkuu, tumpromote awe katibu mkuu. Ndugu zangu, najitahidi kuzungumza bila unafiki.
Kwa hiyo ndugu Posi Ali amejitahidi, amefanya kazi yake vizuri. Tukaona ngoja tumuongeze awe naibu katibu mkuu, akapromoti na michezo kule ya ndugu zetu walemavu.